Leo wacha nikufundishe silaha tano za mwanamke kuweza kumteka mwanaume kimapenzi. Nafahamu wote tunafahamu kwamba mapenzi ni moja kati ya kitu ambacho kinatutesa sana, ni kitu ambacho hata ufanye nini hauwezi ukakikwepa. Katika maisha ya mapenzi yanahitaji watu wanaopaswa kuelewana na kusikilizana mno, na hii ndiyo silaha kubwa zaidi kuliko zote na kuliko silaha ambazo leo nitakufundisha na nitakupa jinsi gani ya kuweza kutumia uchawi wa kuweza kumfanya mwanamke atulie na wewe au mwanaume atulie na wewe, na ni rahisi zaidi kuliko kitu chochote ambacho unaweza kufikiria. Lakini pia mkisikilizana inaweza ikasaidia zaidi. Wawili mnaopendana mtadumu sana katika maisha yenu ya mahusiano, inawezekana hadi uzeeni huko. Ikitokea mwanamke akamsikiliza vizuri mwanaume, basi mwanaume naye atamsikiliza vizuri mwanamke. Kama wote mtasikilizana, basi ni lazima kila kitu hakitaenda sawa. Basi mapenzi ya watu huwa yana tofauti kubwa sana, lakini wote mkisikilizana, basi mambo yanakuwa ni bri. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi tunakosea kwenye mapenzi ni kujipa thamani na kujijali wenyewe zaidi kuliko wenza wetu. Ni kosa kubwa sana. Jitahidi kumthamini mwenza wako, na huo ndio upendo wa dhati ambao hata Mwenyezi Mungu ametuagiza tuje kuufanya duniani. Hata hivyo, wanawake wengi wamekuwa wakikosea baadhi ya vitu vikubwa sana kwenye kumpata mwanaume ambaye anahitaji adumu naye. Inawezekana imekutokea hiyo kwa kujua au kutokujua, kwa sababu unajikuta tu upo katika uhusiano, ghafla imekuwa na hauna jinsi ya kuweza kuondoka. Sasa leo katika makala hii nitakupa silaha tano na uchawi ambao mwanamke yeyote akiwa nazo atampata na kumteka mwanaume kimapenzi. Mwanaume atakuwa hana ujanja kabisa. Karibu sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Uchawi wa kwanza ama silaha ya kwanza, silaha ya kwanza anayopaswa kuwa nayo mwanamke ni kuwa na maisha yake na sio maisha ya kuweza kumwiga mtu fulani, ama sio maisha ya kuiga katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wapo wanawake wengi ambao wanapenda kuiga kile wanachofanya wanawake wengine, kudhani hivyo ndivyo wanapaswa kuwa. Mwanamke mwenye tabia hii anaonekana ni mtu feki muda wote. Mwenye tabia hii huwa hana mvuto kwa mwanaume, kwani atakuwa ni mwanamke feki, ni mwanamke ambaye anaigiza maisha, ni mwanamke ambaye hana uhalisia. Ukweli ni kwamba wanaume wanapenda mwanamke anayeishi maisha halisi. Usiwe ni mtu wa kufeki maisha. Lakini uchawi wa pili ama silaha ya pili, mwanamke anapaswa kuwa mtiifu na mwenye heshima na busara. Mwanamke hapaswi kuwa na kiburi na kutaka kuota mapembe kwenye uhusiano wake. Heshima na utiifu haimaanishi kuwa tayari kunyanyaswa. Hapana. Mwanamke anapaswa ampe mpenzi wake au mume wake heshima inayotakiwa kama kichwa cha uhusiano wenu. Ni moja kati ya kitu cha kipekee ambacho kinaweza kukufanya wewe na mpenzi wako mkaishi muda mrefu, wala msiwe ni watu wa kufarakana kila siku. Linapotokea jambo la kubishana kati yenu, hasa mnapokuwa na watu wengine, mwanamke ukitaka uweze kufanikiwa maisha yako, kaa kimya, mwache mwanaume wako aongee, wala usijibishane naye. Mwanamke unapaswa kuzungumza kwa hekima na busara kama ambavyo mlivyoweza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, na hii itamfanya mwanaume kukuona ni mwanamke bora na wewe ndiye mwanamke wake wa kichwa. Kamwe kuna baadhi ya vitu akitaka kuvifanya ni lazima nafsi itamsuta, ni lazima atajutia, atakuwa proudly hata kwa rafiki zake kusema kwamba mimi mke wangu ni the best. Lakini uchawi wa tatu ama silaha ya tatu, mwanamke anapaswa kuwa na uwezo wa kujitegemea. Hapa pana utata kidogo. Wapo wale wanaoamini kuwa mwanamke anapaswa kumtegemea mwanaume kwa kila kitu, lakini ukweli ni kwamba wanaume wengi wanapenda kuwa na uhusiano na mwanamke ambaye anaweza kusimama kwa miguu yake na kujitegemea pia. Yaani mwanamke ambaye Waswahili ama watu wa Uswahilini wanaita goalkeeper. Hautakiwi kuwa goalkeeper. Pambana, tafuta nafasi ufanye kazi, tafuta nafasi ujiingizie kipato wewe. Mwenza wako akiumwa, wewe simama kama kichwa cha familia. Akiwepo, mwache awe kichwa cha familia. Wewe utakuwa kichwa, mwanaume atakuwa kichwa. Kamwe mahusiano yenu yatakuwa yako bri, kamwe hayawezi yakayumba. Lakini uchawi wa nne ama silaha ya nne, mwanamke lazima awe anajiamini. Naam, hapa haimaanishi kuwa unatakiwa kuwa na kiburi ama kuwa mbishi, hapana.
Isipokuwa mwanamke anapaswa kuonesha kujiamini kwa kile anachokisema na kile ambacho anakitenda. Lazima matendo yake yafanane na maneno yake, asiwe na maneno mengi halafu vitendo ni sifuri. Kujiamini kwa mwanamke kunamfanya mwanaume ajue kuwa ana mpenzi au mke ambaye anaweza kukabiliana naye katika changamoto zozote na katika mikwaruzo mbalimbali ambayo inatokea. Mwanamke ni mtu ambaye anahitajika kuwa na hoja mbalimbali, hoja za msingi pamoja na utetezi wa kina. Lakini uchawi wa tano ama silaha ya tano, na naweza nikasema ni silaha ya mwisho. Silaha nyingine ni kuwa na mvuto wa kipekee. Hapa haimaanishi kuwa mrembo sana, hapana. Ina maana kuwa mwanamke unapaswa kuwa nadhifu kila wakati ili kumfanya mumeo au mwanaume wako apende kuwa nawe muda wote na avutiwe kuwa na wewe kipindi chochote kile ambacho anakuwa na nafasi ya kuweza kuwa na wewe. Silaha hizi tano akiwa nazo mwanamke yoyote yule duniani, basi mwanaume haruki na atambue fika kuwa mwanaume atavutiwa na wewe na uhusiano wenu unaweza kudumu na kudumu na kudumu zaidi. Silaha hizi zinaweza zikakusaidia kumpata ama kumteka mwanaume yoyote yule kirahisi, kwani ndivyo vitu vinavyohitajika katika mahusiano. Kazi ni kwako wewe ambaye unatafuta mwenza wako wa kudumu katika maisha yako. Basi nadhani ukiwa na vitu kama hivi vya kipekee, mwanaume anaweza akakupenda na wewe usiamini kama mmeweza kudumu naye. Ndoa bana ama mapenzi ni vitu vigumu sana. Ambao wameingia katika ndoa wanajua mambo haya. Lakini leo ukinizingatia na ukiyafuata haya niliyokuambia, everything gonna be alright, everything gonna be okay. Ndivyo wazungu wanavyosema, yani kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kitakuwa poa. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri zenye kusisimua kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na hii ni Real Time TV. Karibu sana.